Tunaendelea na Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Mendrad Lutengano Kigola, mbunge wa Mufindi Kusini, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mufindi Kusini, naomba swali langu namba 117 liweze kupewa majibu.
Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri wa Wizara ya Nishati, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mendrad Lutengano Kigola, mbunge wa Mufindi Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatekeleza mradi wa kusambaza umeme vijijini kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza kuanzia mwezi Julai 2017 hadi mwezi Juni 2019. Katika wilaya ya Mufindi jumla ya vijiji 53 vitapatiwa umeme kupitia mradi huu unaotekelezwa na mkandarasi kampuni ya Sengerema Engineering Group Limited aliyepewa kazi ya mradi huo kwa mkoa wa Iringa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo la Mufindi Kusini mradi utapeleka umeme katika kata za Makungu, Igowole, Ninga, Nyololo, Isalavanu, Mbalamaziwa na Kasanga, ambapo vijiji vya Lugolofu, Makungu, Lugema, Ibatu, Kisasa, Makalala, Ikwega, Itulituli, Luingulo, Njojo, Nyololo na Shuleni, Mji Mwema, Idetero, Kimandwete, Ukemele, Udumuka, Lianga, Kilolo, Ihomasa pamoja na Maduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi za mradi katika wilaya ya Mufindi zinahusisha ujenzi wa njia ya umeme wa msongo wa kilovolti 33 wenye urefu wa kilomita 139.63, njia ya umeme ya msongo wa kilovolti 0.4 yenye urefu wa kilomita 170, ufungaji wa transforma 85 za KVA 50 na 100 pamoja na kuwaunganisha umeme wateja wa awali 2596. Gharama ya mradi ni shilingi bilioni 11.92. Kwa sasa mkandarasi ameshasimika nguzo za umeme wa laini kubwa za HT kwa asilimia 90 na nguzo za umeme wa laini ndogo LV kwa asilimia 95 kwa jimbo la Mufindi Kusini. Kazi ya ufungaji transformer na kuunganishia wateja itaanza mwishoni mwa mwezi Septemba 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijiji vingine vya kata Itandula, Kiyowele na Idete vitapatiwa umeme katika mzunguko wa pili wa mradi wa REA awamu ya tatu unaotarajia kuanza mwezi Julai 2019 na kukamilika mwezi Juni 2021. Asante.
Mheshimiwa Kigola.
Mazuri ya serikali. Alafu nitoe pongezi kwa mkandarasi ambaye amepangwa kwenye jimbo langu la Mufindi Kusini kwa kazi nzuri anayoifanya. Tulikuwa tuna tatizo la transformer pale Ihowanza, baada ya kumpa taarifa nimepata taarifa kwamba ameshaipeleka, na transformer hata pale Mbalamaziwa tulikuwa tuna tatizo alishaipeleka, na sasa hivi mkandarasi yuko site. Kwa kazi nzuri hiyo naipongeza sana serikali. Sasa pamoja na pongezi, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza, kuna vitongoji vingi sana kwenye jimbo langu la Mufindi Kusini ambao havikufanyiwa survey na tulikuwa tumeandika hata majina tukapeleka pale TANESCO. Sasa je, vile vitongoji ambavyo vilikuwa vimerukwa mara ya kwanza na vyenyewe vitaweza kupewa, vitapewa umeme? Swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningemuomba waziri kama atapata nafasi, kwa sababu kwenye jimbo langu la Mufindi Kusini hawajaja. Je, Mheshimiwa Waziri, utakuja sasa kufanya mkutano kule kwenye jimbo langu la Mufindi Kusini ukielezea vizuri matumizi haya ya umeme?
Mheshimiwa Nyongeza.
Nishati, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mendrad Lutengano Kigola kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea pongezi za Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo miradi ya REA awamu ya tatu inavyoendelea katika wilaya ya Mufindi hususan katika jimbo lake, na namshukuru kwa kulithibitishia bunge lako kwamba mkandarasi Sengerema ambao wanafanya kazi kwa kufuatilia masuala ya nishati katika jimbo lake, anafanya kazi vizuri, na ndio maana katika maswali yake ya nyongeza amekiri kwamba kulikuwa na tatizo la transformer kwenye kata alizozitaja na kwamba kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri transformer zimeshafika katika maeneo haya. Sasa kwa kuwa swali lake moja ameuliza ni lini vitongoji ambavyo havijafikiwa na umeme vitapata, nataka nilitaarifu bunge lako tukufu na Mheshimiwa Lea kufanya kwenye mradi ambayo itahusisha mikoa 17 pamoja na mkoa wa Iringa, na katika vitongoji ambavyo vitasalia kwamba vitapatiwa umeme katika mradi wa ujazilizi awamu ya pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la pili kuhusu kutembelea katika jimbo lake.
Mufindi Kusini na hususani wilaya ya Mufindi. Nataka nimwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba baada ya bunge hili kwa kweli tutatembelea mkoa wa Iringa, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna vijiji BTIP ambao kwa kweli umefanya bunge, lipo kazi ya kufanya katika hilo mkoa wa Iringa na jimbo lake la Mufindi Kusini. Kwa hiyo tutakuja. Asante sana.